Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika kitabu Lumuri al-Manhi anha, chuo au kitabu cha mambo yaliyokatazwa, katika mambo kama hayo, na mlango babu tahrimil kadhibi, mlango unaharamisha kusema uongo mtu. Tuko katika hadithi iliyokuwa ndefu ambayo Mtume sallam na yeye alisimulia katika ndoto zake. Tuko na kule nyuma tusema, anaambia kama mtu kuna ndoto ameota alete,
Naam. Naam.
basi naye akatoa yake. Sasa katika hadithi ilikuwa ndefu hii, riwaya nyingine ya pili, wa fi riwayati lahu, na katika riwaya na
Naam.
nani lahu, yani ya nani, lil-Bukhari, riwaya ya Imam Bukhari
Naam.
Auradaha fi janaiz, yeye kaileta riwaya hii katika kitabu Janaiz katika Sahih Bukhari. Anasema raaitu, Mtume sana anasema raaitu laila, nimeota jana usiku uliopita, maana yake raaitu laila, nimeota usiku uliopita, rajulaini, watu wawili, atayani, wamenijia, fa akhrajani, wakanitoa, ila ardhi muqaddasa, kwenye ardhi iliyotakaswa, nani Bait al-Maqdis, kuntu Masjid al-Aqsa.
Naam.
Thumma dhakarahu, kisha akataja, yani al-ikhraja ilaiha, ay min baitihi, al-ikhraja ilaiha min baitihi, yani kutoka kwenda huko Bait Maqdis, kutoka kwenye nyumba yake kwenye hiyo ardhi muqaddasa hiyo. Qal, akasema mtu, waqala, akasema Mtume sallam, fantalaqna ila naqbin mithli tanuri, fantalaqna, tukaondoka, ila naqbin, kwenda katika sehemu kama ni tundu hivi, mithli tanuri, mfano wa tanuru. Tanur haya yanachoma mikate zile nani ile sijui kitu gani
Naam.
mitaani humo juu tundu yake inakuwa ndogo, ndani ndio inakuwa pana.
Ya, ndio.
Hata bekari pia mdomo wake mdogo, ndani ndio imetanuka kule bekari, bekari za mikate.
Naam.
Sasa tanuri ile ambayo ndio yenyewe ya Waarabu, juu inakuwa mdomo wake mdogo, chini inatanuka hivi nene. No. Alahu, juu ya hiyo tanur, alahu, juu ya hiyo tanur, dhaiqun, yani juu kuko finyu kwenye ile tundu yake, juu kuko finyu. Naam, juu kuko finyu. Wa asfalahu, lakini chini yake ile tanur wasi'un, kunjufu. Pale mwanzo juu wanachukua ile mikate wakatia ndani wakagandisha muda, sio kwenye ile tanuri ile. Juu unakuwa nafasi finyu, moto uko chini kule unaroroma unanguruma.
Naam.
Wa asfalahu, na chini yake wasi'un, iko kunjufu. Yatawaqqadu tahtahu naran, Inawaka ile tanuri chini yake moto. Yatawaqadu, inawaka ile tanuri tahtau, chini yake naran moto, naran hiyo tamyizi. Fa idha irtafa'at, ule moto sasa ukipanda, irtafa'u, na wale watu waliokuwa wamo ndani ya ile moto na wao hupanda. Sampuli ya adhabu hiyo, tusikilize vizuri hadithi eh? Anasema fa idha irtafa'at, ukipanda ule moto, irtafa'u, na wao upanda wale watu wako chini kwenye ile tanuri wanaoadhibiwa na ule moto, hata kadu an yakhruju, mpaka wanakurubia kutoka pale juu kwenye ile tundu ile, lakini hawatoki. Moto unapanda mkali, unapanda juu, na wao unawachukua ule moto wanapanda juu. Tuko hata kadu, mpaka wamekurubia an yakhruju, kutoka. Wa idha hamidat, wa idha hamidat, sawa mimi na kasira au ina fataha hamadat, sio? Naam, anasema naam, hii ameizungumza hapa hamadat bimumin ay sakan, anasema wa idha hamadat bilmujama ay sakana, ukifanya kutulia ule moto ule, yani lahabuha, ule mroromo wake, kunguruma kwake ule moto kutoa sauti Ma bakai humrati jamri, pamoja na kubakia ule wekundu ale makaa, bihali ya kwa hali yake. Hapa anasema ibaratul misbah, ibara ya katika vitabu vya lugha kinaitwa al-misbah, inaweza kuwa al-misbah al-muniri. Anasema hamidatin naru khumudan min babi taiba, mfahamu taiba yatabu, sio taaba, taiba yatabu. Kwa hivyo hii ni hamidat. Yani fa idha hamidat ay matat, ule moto kama umekufa, falam yabqa minha shay, hapajabakia katika ule moto kitu chochote. Wakila sakan, kwa maana ule moto umetulia, hauna ngurumo. Lahibuha, lahabuha, ule mroromo wake. Wabakia jamruha, kabaki makaa yake tu basi. Moto kuna kutokota kwa sikia, au sio? Alafu unakuja kutulia kama chetezo kikwasha mwanzo, toka chechechete kinawaka moto unakolea, kisha nazima ule moto, makaa yanabaki ya chetezo mekundu, alafu tena kama kipatulia yanafanya jivu yale makaa mpaka mwisho moto unajizima, au sio? Lakini haya ule moto huu, moto huu unatulia, ule moto unatulia kabisa. Naam, tayib, naam. Anasema wa idha hamidat, ukizima ule moto, rajau fiha, wanarudi wao, rajau fiha, wanarejea ay ila al-asfala, ila al-asfali, wanarudi chini. Ukikolea, ukitokota, ukitoa sauti ule moto unapanda, moto unakuja juu na wao wanakuja juu. Moto kama unawachukua, moto ukitulia wanashuka chini. Tuko wa rajau fiha, wanarudi chini. Wa fiha, na ndani ya hiyo riwaya nyingine, wa fiha yani na ndani, wa fiha, na ndani ya huo moto, na wa fiha, na ndani ya huo moto, rijalun, kuna wanaume, wa nisaun, na wanawake, uratun, wako tupu tupu, hawana nguo. Nasallallahu alafia. Hatta ataina ala nahrin, Asema wakaondoka pale hapo wakaenda sehemu nyingine, mpaka tukaenda tukaupitia mto, hata ataina ala nahri, mpaka tukauendea mto, ima nahrin pia na naharin kama tulivyosema humu ndani. Min damin, moto nini, mto ambao wa damu. Walam yashuka rawi, hapa hakuwa na shaka, hakuwa na shaka hapa kama kule riwaya ile ya mwanzo ile. Arawi kama shaka fil ula, kama aliposema katika ile riwaya ya mwanzo aliposema haithu qala, aliposema hasibtu annahu qala ahmaru mithlu dami, nadhania kwamba amesema mfano wa damu kwa wekundu wake ule. Mithlu annahu qala ahmaru mithlu dami, kwamba ule mto mwekundu mfano kama damu. Lakini hapa hakufanya shaka, hapa akasema vipi? Hatta ataina ala nahri min damin, mpaka tukauendea mto ambao unatokana na damu. Tayib, wala yashuka, hakufanya shaka. Fihi, ndani ya huo mto, rajulun qaimun, kuna mtu amesimama ndani ya ule mto katikati. Ala wasati nahri, katikati ya ule mto. Unaweza kusema wasati nahri na unaweza pia kusema wasti nahri. Sini ikawa ina fataha na sini pia ikawa ina sakna, sawa. Fihi, ndani ule mto, rajulun qaimun, kuna mtu usimeme, kuna mtu mwenye kusimama ala wasati nahri, katikati ya mto. Lugha za mashaikh zangu Kenya, na mtu usimeme. Haya, ala wasati nahri, katikati ya mto. Wa ala shatti nahri, na huku pembezoni mwa mto huku kwenye fukwe huku, rajulun, kuna mtu mwingine. Wa baina yadayhi, na baina mbele yake mtu huyo aliyosimama, hijaratun, kuna mawe, kuna chungu ya mawe yanayo bwana. Fa aqbala ar-rajulu alladhi fi an-nahri, akaja sasa yule mtu alikuwa kwenye ule mto ule, akaja zake kwenye polepole kama anakuja kwenye fukwe huko, anakuja zake huko. Fa aqbala ar-rajulu alladhi fi an-nahri, akaja yule mtu ambaye alikuwa kwenye ule mto. Fa idha arada an yakhruja, pindi anapotaka kutoka kwenye ule mto, rama ar-rajulu bihajari fi fihi, huyu mtu huyu alikuwa kwenye hii fukwe huku anamtupia mawe yule katika kinywa chake. Mafahamu eh? Anamtupia mawe katika kinywa chake. Faraddahu, akawa sasa amemrudisha haithu kana, ile sehemu aliyokuwa kule katikati ya ule mto, akamrudisha kule. Basi fajaala, basi akawa, fajaala, basi akawa nani? Alladhi fi shatti, yule ambaye yuko katika ifukwe, akawa katika afalu shuru'i, akawa maana akaingia katika kuwa na hali kama ile. Yule jamaa kila akija yeye hali yake anafanya nini? Anampiga mawe, anamtia tena mawe kwenye mdomo, piga mawe ndani ya kinywa, fi fihi. Faraddahu haithu kana fajala kullama jaa, akawa kila anapokuja yule jamaa liyakhruja, apate kutoka, jaala, basi akawa huyu mwenye kurusha mawe aliyokuwa kwenye ifukwe, yarmi fi fihi, anamtupia mawe katika kinywa chake, bihajari, anamtupia jiwe, fayarjiu kama kan, huyu jamaa anarudi hali yake kama alivyokuwa, anarudi kule kule. Maana fayarjiu kama kana, anarudi kama alivyokuwa, yani ala kaunihi fihi, kwamba yuko ndani ule mtu katikati, hatoki nje huko. Tayib, naam. Wa fiha, ndani hiyo riwaya hii almadhkur, hii nyingine hii tunasoma riwaya nyingine hii, fasaida bi ashajara, wale malaika wawili wale wakapanda na mimi kwenye mti, pamoja na mimi tukaenda juu ya mti. Faadkhalani, wakaniingiza daran, ndani ya nyumba. Lam ara qattu ahsana minha, sijapatapo kuona nyumba nzuri kuliko hiyo. Lam ara qattu ahsana minha, sijapatapo kuona nyumba iliyo nzuri mno kuliko nyumba hiyo. Fiha, ndani ya nyumba hiyo, rijalun, fiha, ndani ya nyumba hiyo rijalun, kuna wanaume, shuyukhun, ambao wakongwe, wa shababun, na mabarubaru vijana. Wafiha, na ndani ya riwaya hiyo, ay arriwayatu almadhkura, riwaya ile iliyotajwa hii, alladhi raaitahu, wale malaika wanamwambia Mtume sallam, alladhi raaitahu, kile ambacho umekiona wewe, au yule ambaye umemuona, alladhi raaitahu, yule ambaye umemuona, yushaqqu shidquhu, umepasuliwa shirku uso wake katikati hapa, tukasema umeletwa mpaka nyuma kichogoni, sawa, na kwenye pua ikanyambuliwa ikaletwa mpaka nyuma kichogoni, na upande wa pili pia ukanyambuliwa ukaletwa mpaka nyuma kichogoni. Mtu huyu nini? Fakadhabun, mtu huyu ni muongo, muongo mno, ismu mubalagha. Fakadhabun, muongo mno. Hapa ndo mahali shahidi hadithi. Hadithi ndefu, lakini mahali shahidi tuko katika mlango nini? Babu tahrimi kadhib. Mlango huu unaharamisha mtu kusema huyu mtu alikuwa muongo, adhabu yake ilikuwa iko namna hii. Uso wake huu umenyambuliwa huku, umeletwa kichogoni, na nusu ya pili pia umeletwa kichogoni, na hii kuanzia pua hii imenyambuliwa imeletwa nyuma kichogoni. Ndio alladhi ra'aitahu, yule ambaye umemuona, yushaqqu shidquhu, upasuliwa shirku hii sehemu hii kwenye shavu hapa, imeletwa mpaka nyuma kichogoni. Fakadhabu, ni muongo huyo. Yuhadithu bilkadhba, anazungumza mazungumzo ya uongo. Fatuhmal anhu, kisha wewe ukachukuliwa kuondoka kwa mtu kama huyo, hatta tablugha, mpaka ukawa unafikia al-afaq, sehemu kwenye pembizo yuko. Fayusnau bihi, sasa yule anafanyiwa adhabu kama ile ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Mtume sana anasimulia hiyo, Wafiha, na ndani ya riwaya hiyo, wafiha, na ndani ya riwaya hiyo almadhkuru iliyotajwa, alladhi, yule ambaye raaitahu, anaambia Mtume sallam na wale malaika, raaitahu, uliyemuona, yushdahu ra'suhu, hupondwa kichwa chake. Nani mtu huyu? Farajulun, huyu ni mtu allamahu Allahu alqur'ana, Mwenyezi Mungu amemfundisha Qur'ani. Fanama anhu billayli, akalala nayo ile Qur'ani usiku, maana akaiwacha. Ay lam yakum bihi qira'atan au salatan, hakusimama nayo ile Qur'ani usiku, akakitako akaenda katawadha akawa anasoma Qur'ani, au akainuka akaenda katawadha akawa sasa anaswali na kuisoma ile Qur'ani. Kahifadhi Qur'ani lakini sasa haitumii. Adhabu yake ilikuwa ni hivyo, naudhu billahi min dhalik. Walam ya'mal fihi binnahari, usiku hakuinuka kuisoma ile Qur'ani, hakuinuka kusali kwa kuisoma ile Qur'ani. Mchana walam ya'mal fihi binnahari, wa hakuifanyia amali mchana ile Qur'ani. Mna maamrisho mle ndani ya Qur'ani na mambo yatakiwa mtu afanyie amal mchana, kimambo ikiwa asubuhi haifanyii kazi ile Qur'ani katika muamala wake ule wote. Mwenyezi Mungu ana adhabu nyingi, naudhu billahi min dhalik. Tayib, fayufalu bihi ila yawm alqiyama. Hali hii huyu jamaa anaadhibiwa mtu huyu ambaye kichwa chake hupondwa, anaadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Adhabu kubwa hii. Wadaru ula, wanaambia na ile nyumba ya kwanza, ile nyumba ya chini anaingia, nyumba bado kupata kwenye mti ile. Wadaru ula, na ile nyumba ya kwanza ile, allati dakhalta, ambayo wewe umeingia, daru ammatil mu'minina, ni nyumba ya waumini wote, ndio nyumba yao ile. Wa amma hadhihi, ama nyumba hii sasa ulionayo hapo ulikuwepo hii, fadaru shuhada, hii ni nyumba ya mashahidi. Wa amma hadhihi daru, amma atabihi ihtimaman bima ba'daha, kaileta hiyo kwa sababu kutilia himma hayo ilikuja baadaye. Hadhi daru, hii ni nyumba, fadaru, ama nyumba hii fadaru shuhada, nyumba mashahidi. Wa hiya min ad-duri al-aliya asamia, nyumba hii ilikuwa juu kabisa, ilikuwa tukufu ya mashahidi. Wa ana Jibrilun, wa ana Jibrilu, wa hadha Mikailu, Mimi ni Jibrili na malaika wa pili ni Mikail. Tupo. Farfa ra'saka, anaambia Mtume sana, sasa inua kichwa chako. Farafa'tu rasi, Mtume sana akasema nikainua kichwa changu. Fa idha fawqi mithlu sahabi, fa idha fawqi mithlu as-sahabi, sini inafuata ina kasri, ina kasri as-sahabi. Naam, naam. Kwangu kuna fataha kitabu kimoja hichi na kingine kuna kasiri. Huku mithlu sahabi, huku mithlu sihabi. Tutatizama ndani ya sherehe ili neno linasoma vipi, pengine kalitilia sheke kulizungumzia. Anasema qala mithlu sihabi, mfano kama wingu vile. Qala, wakasema wale malaika wawili Jibrili na Mikail alayhim salam, dhaka manziluka, hiyo sehemu aliona kama mithlu sihabi, akaambiwa hiyo ndio manzili yako, ndio pahala pako pa kushukia. Qultu, Mtume sana anasema nikasema, daani adkhulu manzili, ila niwacheni niingie kwenye manzili yangu. Daani, niwacheni. Angekuwa ni mmoja tu angemwambia daani, niachie, lakini wawili, daani, niacheni, adkhulu manzili, niingie kwenye manzili yangu. Adkhul manzili, niingie katika manzili yangu. Qala, wakasema wale malaika wawili, innahu, hakika hali na shani, bakia laka umrun, umebaki kwako umri, lam tastakmilhu, hujaukamilisha. Falau istakmaltahu, lau umeukamilisha umri huo, ataita manzilaka, ungeuendea, ungekwenda hapo kwenye manzili yako. Tupo. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imam Bukhari rahimahullah. Hapa kwenye falau stakmaltahu ilikuwa la ataita manzilaka, anasema hudhifatil lamu min aljawabi takhfifan, imeondoshwa lamu katika hii jawabu ya hii lau kwa sababu kwa kufanywa takhfif na ile neno hapa. Falau stakmalta, lau umeukamilisha umri wako, ilikuwa la ataita manzilaka, ungekwenda kwenye manzili yako, lakini imeondoshwa lamu kwenye ataita kwa sababu ya takhfifu. Rawahu al-Bukhari, hadithi kapokea Imam Bukhari. Naam. Tayib. Qawluhu, sasa anaanza kufasiri ni maneno magumu magumu yote tuliyopita nyuma kule. Qawluhu yaslughu ra'sahu huwa bisai almuthallatha, kwa saa iliyokuwa ina nukta tatu. Yaslughu walghaini almu'jama, na ghaini iliyokuwa ina nukta juu, yaslughu ay yashdahuhu wa yashuku, yani anampasua kumponda ponda kichwa chake kile. Qaluhu yatadahadahu, haki yatadaharaju, anabiringitia vile. Tumesoma nyuma kule yatadahadahu, manake yatadaharaju, anabiringitia kubiruka biruka vile. Walkallubu bifati lkafi wa dhammi llami almushaddada, wa huwa maarufu, koleo hiyo, mfahamu koleo ya kumtolea mtu inakuwa ya chuma. Qawluhu fayusharshiru ay yuqatti'u, manake yusharshiru yani yuqatti'u, anakata. Tutarudia maneno kule, yamekomatana maneno gani? Anakata dhau dhau, Huwa bidhadaini, nalo neno lina dhadi mbili, lau lau moja mateni, zote dhadi zina nukta, manake zina nukta mbili. Ai sahu, wamepiga kelele jamaa, lau lau, manake sahu wamepiga kelele. Kuna watu kwa nyuma walikuwa wanaadhibiwa na wapiga kelele. Qawluhu fayaghfaru huwa bilfai wal aini almujama, na ghaini ilikuwa na nukta juu, wal ghaini almujama, na ghaini ni nukta huku, aini huku juu hakuitia nukta, lakini chini wal ghain, wal ghain almujama, na ghaini yenye nukta. Nini maana yake fayaghfaru? Ay yaftah, anafungua kaul, anafungua. Naam, basi fayaghfaru huwa bilfai wal ghain almujama, ay yaftah, anafungua. Qawluhu almar'a, almar'a huwa bifati mim. Naam, huwa bifati mim ay almanzara, mandhara, mandhari yake ile, sura yake yule mtu. Qawluhu yahushuha, yahushuha huwa bifati lyai wa dhammi lhai almuhmala wa bishini almujama, he na dhamma almuhmala isiyokuwa na nukta, wa bishini na yeye ya mwanzo ina fataha pia, wa bishini mujama na shini ilikuwa na nukta, ay yuqiduha, yahushuha manake anawasha, anawasha. Qawluhu rawdatun mu'tammatin. Naam. Qawluhu rawdatun mu'tammatin huwa bidhammi al-mim, mim ya mu'tamma, mim na dhamma, wa iskani al-aini, na aini na sakna mu, wa fathi ta tena fataha mu'ta, wa tashdidi mim, mim na shadda mu'tamma. Nini? Ay wafiyatin nabatin tawilati, wafiyatin nabati tawilati, yenye kuleta mimea iliyokuwa mirefu, yenye kuleta hiyo ile bustani, raudhatun bustani, mimea yake mirefu iliyostawi. Tayib, qawluhu dawhatun hiya bifathi dali, dali na fataha, wa iskani alwawi, na waw na sakna daw, wa bil ha'i almuhmala, na haina sakina, haina nukta, wa bil ha'i almuhmala, na hai isiyokuwa na nukta, dawha. Wa hiya ashajaratu, ni mti, alkabiratu, ulio mkubwa, tumesoma nyuma kule. Wa qawluhu almahdhu huwa bifati mimi wa iskani alhai, mimi na fataha na hai na sakna, wa bildadi almujama, na dhadi ya nukta. Nini? Wa huwa allabanu, ni maziwa. Almahdhu maksud maziwa, lugha ya Kiarabu bwana. Almahdhu pia kwa maana kitu safi, lakini hapa almahdhu kwa maana maziwa imekuja tuba. Qawluhu fasama basari ay irtafa, yani bas anasema Mtume sallam fasama basari, yakainuka juu macho yangu, ndio hiyo fasama basari ay irtafa, macho yakainuka kuangalia juu. Wasuuda, na kupanda, bidhammi swadi alaini wal aini, bidhammi swadi, dad swadi na dhamma, wal aini pia na aini, aini ile na dhamma. Wasuu ay murtafi'a, hali yako yenye kuinuka, hali kuwa yenye kuinuka. Suuda, hali kuwa yenye kuinuka. Irtafaa basari suuda. Warababa, nini rababa? Bifati rai, manake ay murtafia, ay anna suuda bimaana said, kwa maana yenye kupanda. Kama ismu imekuja sura kama ni masdari, lakini kusudi lake ni ismu fa'il bimaana saidi, yenye kupanda, kwa bimaana murtafi, yenye kuinuka ile macho. Fa mansubun ala alhal i suuda, hali ya kuwa yenye kuinuka macho katika kutazama juu. Warababa bifati rai, raina fataha, wa bilbai, na baina fataha, raba almuwahhada yenye nukta moja chini.
Mukarara, imekaririka, rababa imekuja mara mbili. Nini? Wa hiya sahaba, nacho ni kiwingu. Wa hiya sahaba, nacho ni kiwingu. Hadithi imekwisha hapo, riwaya zote mbili, na mlango umekwisha hapo, mlango ambao unatahadharisha watu kusema uongo. Hadithi imekusanya mambo mengi, sampuli za watu wenye kuadhibiwa. Ndani yake kuna mtu ambaye anasema uongo. Ule mwenye kusema uongo ndio imekuja hadithi, ni mazungumzo yake hapa, ile adhabu alikuwa akipewa. Naam. Tayib. Kusema uongo, umenyambuliwa uso wake upande huu, upande huu, kwenye mdomo, kwenye pua, umeletwa nyuma, kuchogoni chote. Sampuli ya mtu kusema juu, na adhabu hii itakuwa daim kwake mpaka kiyama kisimame. Naudhu billahi min dhalik. Hatari kubwa adhabu hizo. Tusione ni story na hii kwamba ni ndoto ya mtume, na ndoto za mitume ni kweli. Mafahamu eh? Huwa ni ndoto za kweli, ni wahi ule. Katika sampuli za wahi mitume kwa pia ndoto zao zile. Mtume kaota anakwenda anagomboa mji wa Maka, ikawa vile vile kama ilivyo. Mimi nawe naweza kuota ndoto nyingi, mipango mbalimbali, kama upata kitita cha pesa, mfahamu, umefurahi kwa kweli, ukaamka ala, kumbe nilikuwa nimelala. Ah, sasa unasubiri bishara zile pesa labda utazipata, hamna kitu. Wewe ndio ukakuzonga zaidi. Lakini mitume akiota anachokiona kinakuwa. Sisi tena ndoto zetu zinaingiliwa na shetani kutubabisha. Nasallallahu alafia. Mlango mkusha hapo inshallah taala. Mbele yetu kuna babu bayani ma yajuzu min alkadhibi. Bado tu Imam Nawawi kakusanya milango inahusiana na mambo ya kusema uongo. Mlango unaokuja inshallah taala ni unabainisha kwamba kwa namna ambayo inajuzu mtu kusema uongo. Ziko namna mtu anaruhusiwa kusema uongo, Tutakuja kusikia. Hii mlango umetajwa kwa urefu ndani ya Askari Nawawi tunasoma Ramadhani mchana. Kwa urefu kweli kweli. Haya, wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.